Niambie hii wiki moja ambayo umetumia dawa.
Kiukweli
Mm.
namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu siku ile nakuja hapa, kwanza nilisomaga clips zako mara ya kwanza, simu ikanipotea, nikanunua simu tena nyingine. Bahati nzuri nikawa nakutafuta sijakupata, nikajaribu kuingia YouTube nikakupata, nikaanza kusikiliza. Nilitiwa moyo sana na zile nani zako, nikasema ngoja nipigie simu, nikupigia simu nikaja. Siku zile nakuja hapa, kwanza nguvu nilikuwa sina, nilikuwa sina uwezo hata kusema ni survive kazi zangu, kiasi kwamba mpaka ilikuwa na mara nyingi natumia watu kwa sababu ya uwezo ule wa kufanya kazi kama inavyotakiwa nashindwa. Huku naendelea kwenye hizo zile dawa, unaona. Lakini kila siku nikawa naishiwa nguvu, yaani mwili unaniuma, nikila panado natulia kidogo, lakini hali iko vile vile. Nikaanza viungo vinaniuma, kiuno kinaniuma. Baadaye nikaona ngozi ile ngozi inaona kama pumba hivi, kumbe inatoka pumba. Nikasema ngoja niende, mbona hii naona kama ni nzuri zaidi. Nikaangalia wale ambao yani umewatibia, nikawasikiliza. Kiukweli nilipata somo kubwa kiasi fulani. Nikaja hapa, nilipokuja hapa kwa kweli ulikuwa na mambo mengi, usema fanya hivi, lipia moja mbili tatu. Kwanza kabisa umetumia muda gani? Nikakuulizia, kaambia ni kipindi kirefu, kwa hiyo chukua na dawa kama una hela, chukua na dawa ya nini ya kutoa sumu mwilini. Hiyo pia nikajidanganya, nikasema hapana, yani bora nibaki bila nini, bila hela, nijitibie kwanza, kwa sababu kama nitatoa sumu mwilini maanake kweli nimekula dawa muda mrefu. Unaona, nikafanya hivyo kama ulivyonielekeza, japokuwa saa zile ilikuwa ngumu kidogo kuelewa, lakini nilipofika nyumbani nikatulia, nikasoma vizuri ile ambayo nilikuwa sijaelewa vizuri, nikakupigia simu kanielewesha, nikaendelea na dozi. Huwezi amini, sasa hivi nadeki hadi kudeki, maana nilikuwa nashindwa kabisa kuinama, nashindwa.
Kuinama.
Nikikaa hivi nikiinuka hichi kiuno yani kinaniuma. Sasa hivi japo bado kiuno tu, lakini ule uchovu wa hatari yani kwa kweli umeisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona? Maana nilikuwa nikilala yani da mwili wote yani wote kama nimepigwa. Lakini sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu naendelea vizuri. Na nikasema mimi hapa sasa hivi bora nikae kazini wiki moja nifuate masharti ya hii dawa. Nione itakuwaje. Kiukweli niko vizuri. Namshukuru Mungu.
Mama amerudia tabia yake ya kukatika katika.